أخرجوه منها وآواه غار. أخرجوه منها
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bismillahi, tunaendelea kukisoma kitabu kiitwacho Alhijratu Nabawiyatu min Dhilali lghari ila Majdi Lizza. Baada ya kuanza na utangulizi wa chapa, bismillahi, tunaenda kusoma muqaddima wa mtunzi. Baada ya kusoma utangulizi wa chapa, yani utangulizi wa muhakikishaji, tunaingia kwenye utangulizi wa mtunzi aliposema muqaddima. Huu ni utangulizi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Naanza kitabu hichi hali ya kutaka baraka kwa kulitaja jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Alhamdulillahi alladhi, shukrani zote zinamstahikia Mwenyezi Mungu ambaye jaala umra al-adamiyyi safaran ila al-ukhra, ameujalia umri wa mwanadamu kuwa ni safari kuelekea akhira. Tawilan wa qasira, safari ndefu na fupi, au tawilan wa qasira, umri mrefu na mfupi. Wengine wakajaliwa umri wao ambao ni safari ni mfupi, na wengine wakajaliwa umri wao ni mrefu kwa makisio yetu. Na vyovyote inavyokuwa, baada ya kufa mtu anachukulia kwamba umri huo ni mdogo. Fasara nnasu bibadai'i al-a'mali, wakaenda watu pamoja na bidhaa kachara za matendo. Yani baada ya kuondoka duniani, kila mmoja akawa na kachara zake na bidhaa za matendo, ana matendo yake ya hakiba, ama ni mema ama ni maovu. Farabiha almutayaqidhuna rabhan kathira, wakapata faida wenye kuwa macho faida nyingi. Wale ambao duniani walikuwa macho, yani walikuwa makini, hawa hupata faida nyingi huko akhira. Wahalaka almufarrituna, na wakaangamia wenye kuchupa mipaka, wale wengine kuingia kwenye haramu. Fakullu minhum aada miskinan faqira, basi kila mmoja katika wao amerudi hali akiwa ni maskini mwenye kuhitajia, fakiri. Makusudio hapo ni mtu aliyepo chini anahitajia kwa Mola wake, na mpaka kwenye nafsi yake inadhihiri. Aradat lahum shahawatu, yamewadhihirikia wao matamanio, fi barri albirri, katika bara la wema. Fasara aljahilu laha asira, basi akawa mjinga kwenye hayo matamanio ni teka. Kwenye hii ardhi ya dunia na kwenye uwanja wa mema, badala ya mtu kuingia kwenye hayo mema akafungamana nayo ili amuokoe siku ya Kiyama, yamedhihiri mengine katika mambo ya matamanio, akaepukana na ule wema wenyewe, akaepukana na ile sehemu ya wema ambayo ametakiwa afuate, akawa ni mjinga na akawa ni teka la matamanio. Faftarasahu subu'ul hawa faahlakahu, akatekwa na ubaya wa matamanio, faahlakahu, ubaya huo wa matamanio ukamwangamiza. Subu ni neno linalotumiwa kwa wanyama wakali wenye kuwinda ambao wanatumia meno, kucha na mfano wa hivyo, lakini ametumia subuul hawa kwa kumaanisha kwamba matamanio ambayo ni mabaya ambayo yanamuwinda mtu. Falaqiya haunan wa taghyira, akakutana na udhalili na mabadiliko, yule ambaye ametekwa na matamanio, yule ambaye ameepukana na kutenda kheri duniani, akaepukana na udhalili na mabadiliko siku ya Kiyama. Wa kam hathahu shar'u ala aljiddi, na ni mara ngapi, yani ni mara nyingi Imemuhimiza mtu sheria juu ya kujitahidi, kabiran kana am saghira, akiwa ni mkubwa mkubwa akiwa ama ni mdogo, yeyote yule amehimizwa na sheria kutenda wema na kujitahidi kwenye hayo mema. Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Wa huwa, na yeye Mwenyezi Mungu peke yake, alladhi, ndiye ambaye, ja'ala al-laila wan-nahara khilfatan, ameujalia usiku na mchana kuwa ni badala. Yani amejalia Mwenyezi Mungu mchana kuwa ni wenye kuja badala ya usiku, yani baada ya usiku na kuja mchana, na usiku kuwa ni badala ya mchana. Kwa hiyo ambacho hujakifanya mchana tumia kwenye wakati wa usiku badala ya mchana, na ambacho hujakifanya usiku tumia wakati wa mchana ukifanye badala ya usiku. Liman arada an yadhakkara, kwa mwenye kutaka kukumbuka, au arada shukura, au akataka ashukur, kwa maana ya kutenda wema na kujiepusha na haramu. Na mtu ambaye anafanya hayo huyu anaitwa ashakur. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema wa qalilum min ibadi ashakur. Lakini kwa faida kuna tofauti baina ya ashakir na ashakur. Ashakir sio mwenye kushukuru kwa kusema alhamdulillahi, la. Ashakir kwenye sheria ni mtu ambaye ni mwenye kutenda mema faradhi zote na akajiepusha na haramu, huyu anaitwa ashakir. Kwa jina jingine ni attaqi, mcha Mungu. Lakini lau atathibiti kwenye hayo ya kutenda wema, yani faradhi alizofaradhishiwa, akaepukana na haramu, huyu atakuwa ni ashakur. Na Mwenyezi Mungu anasema wa qalilum min ibadi ashakur, na ni wachache katika waja wangu ambao ni wenye kufikia daraja ya kuwa ni shakur, yani wacha Mungu waliothibiti kwenye ucha Mungu. Ahmaduhu hamda man ja'ala hamdahu misbahan munira, ninamshukuru yeye Mwenyezi Mungu shukran ya ambaye amejalia kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwa ni taa yenye kunawirisha. Yani namshukuru Mwenyezi Mungu na mimi najiweka kwenye kundi la ambao wamejalia kumshukuru Mwenyezi Mungu ni taa ya kuongoza. Wa usalli ala rasulihi Muhammadin almab'uthi bashiran wa nadhira, na ninaomba zishuke rehma juu ya mjumbe wake Muhammad mwenye kutuma mwenye kutumwa, hali akiwa ni mbashiriaji, yani mwenye kutoa habari za furaha kwa wema, wa nadhira, na hali akiwa ni mwenye kuonya, yani mwenye kutoa habari za kuhuzunisha kwa waovu, kama vile adhabu ya moto, kwa kutahadharisha na mfano wa hivyo. Wa ala khalifatihi, na ziwe juu ya khalifa wake hizo rehma, Abi Bakrin, ni kwa sukuni ya kafu, sio Abu Bakari, la, sio Abu Bakari, ni Abu Bakri ndiyo jina lake. Man thabata ala alhaqi thabatan kabira, ambaye alithibiti juu ya haki kuthibiti kukubwa. Wa ala Umara, na ziwe juu ya Umar, alladhi nashara Allahu bisababihi, ambaye ameeneza Mwenyezi Mungu kwa sababu yake, fi sharqi albiladi wa gharbiha khairan kathira, katika mashariki za miji na magharibi zayo hiyo miji kheri nyingi. Wa ala Uthman shahidi, na ziwe juu ya Uthman shahidi ambaye amefeshwa kwa kuuliwa hali akiwa ni shahidi. Alladhi kana rajulan hayyan yasira, ambaye alikuwa ni mwanamme kidume ambaye alikuwa ni mtu mwingi wa haya, mwepesi mwepesi wa tabia, sio kwa nguvu. Wa ala aliyin, na ziwe juu ya Ali, man razaqahu Allahu alilma washajaata walqadaa, ambaye ameruzukiwa na Mwenyezi Mungu elimu na ushujaa na ukadhi, kuhukumu hukumu za uadilifu.
Na elimu. Wa kana Allahu ala dhalika qadira, na alivyo Mwenyezi Mungu juu ya hilo ni mwenye kuweza. Wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi, na ziwe juu ya jamaa wake na masahaba wake na wafuasi wake wenye kumfuata kwa ukamilifu mtume. Warazaqana husna ittibaihi, na turuzuku uzuri wa kumfuata yeye mtume. Wa kana Allahu samian basira, na alivyo Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia mwenye kuona. Amma ba'du, ama baada ya utangulizi, faqad qala Allahu ta'ala, basi hakika amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Afahasibtum, hivi mumedhania na kudai, annama khalaqnakum abatha, kwamba si vinginevyo isipokuwa ni kwamba mimi Mwenyezi Mungu mtukufu nimekuumbeni nyinyi kwa upuuzi tu, yani nimekuumbeni tu kwa mchezo mchezo, sabahlala, yani bure bure tu, sio kwa jambo fulani, kwa kuamrishwa jambo fulani. Wa annakum ilaina la turjaun, na kwamba hakika nyinyi kwangu mimi Mwenyezi Mungu mtukufu hamutorejeshwa. Hivi munadhania hivyo? Dhamma shar'u, imetia kasoro sheria, arrakda waraa dunya ala alwajhi almadhmumi, kupiga troti nyuma ya dunia juu ya sura yenye kutiwa aibu. Almukhalifi lishar'i, njia namna yenye kuenda kinyume na sheria. Watibaa shahawati fiha, na imetia aibu na kasoro sheria kufuata matamanio ndani ya hiyo dunia. Wanisiana almauti, na imetia kasoro, dosari na aibu sheria jambo la kusahau mauti. Waraghaba fil akhirati wal amali laha, na ikapendezesha sheria, ikaraghibisha sheria katika akhira na kuifanyia kazi akhira, yani kutenda kwa ajili ya akhira. Faqala ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, man kana yuridu thawaba ad-dunya fa inda Allahi thawabu ad-dunya wal akhirah. Man kana yuridu thawaba ad-dunya, ambaye alivyo ni kwamba anataka malipo yenye kufurahisha dunia, yani ambaye alivyo ni kwamba anataka mambo mazuri kupitia yale ambayo ameyatenda duniani, apate mazuri huko akhira. Fa inda Allahi thawabu dunya wal akhirah, basi pana kwa Mwenyezi Mungu malipo yenye kufurahisha ya dunia na akhira. Yani dunia utaishi kwa uzuri na utakufa hali ya kuwa ni muumini, na akhira pia utapata wewe malipo yenye kufurahisha. Kufa duniani hali ya kuwa wewe ni muumini, haya ni katika mambo ya kheri aliyokuneemeshea Mwenyezi Mungu, na akhira mtu huyu atakuwa ni katika watu wa peponi. Wama dhalika, na halikuwa hilo, illa liannaha daru uburin wa futurin, isipokuwa ni kwa sababu hakika dunia ni nyumba ya mapito na kukatika, ina mwisho. Wal akhiratu darul qarari wa hiya almustaqarru, na akhira ndiyo nyumba ya kuthibiti, nayo ndiyo makazi, nayo ndiyo matulizano. Hiyo akhira. Akhira ndiyo kutulizana na kubakia bila ya kufa, bila ya mwisho. Waqad qala sayyiduna Isa alayhi salatu wassalam, na hakika amesema Sayyiduna Isa alayhi salatu wassalam lilhawariyin, kuwaambia alhawariyin maneno yafuatayo. Kwenye kitabu imeandikwa lilhawarina, tuweke sawa iwe lilhawariyina, kuwaambia alhawariyina ambao hawa walikuwa ni katika wafuasi wake, na alikuwa amejitengea 12 katika wafuasi wake ambao ni wanafunzi wake, aliwaona kwamba wao wana sura ya kumfuata zaidi. Lakini Hao 12 baada ya kunyenyuliwa Nabii Isa wakakhtalifiana. Ni mmoja yule ambaye alibakia kuwa ni Muislamu akawekwa mahala pa Nabii Isa, kwa maana ya kwamba akapewa sura Nabii Isa kwa uwazi, akatundikwa yeye na kuuliwa yeye. Waliobakia 11 wakakhtalifiana, wengine wakasema Nabii Isa ndiye aliyetundikwa, wengine wakamnasibishia Nabii Isa uungu, wengine wakamnasibishia kuwa ni mtoto wa Mwenyezi Mungu, wengine wakasema kwamba sio hivyo, bali Nabii Isa amenyanyuliwa. Hawa 12 aliwaambia ani dunya, kuhusiana na dunia, ad-dunya qantara, dunia ni daraja, fa'buruha wala ta'muruha, basi lipiteni wala musilijengee, lipiteni musijenge vibanda na nyumba juu ya daraja, nyumba ambayo ni ya kufanya makazi juu yake. Innahu wasfun balighun lidunya, hakika huko ni kusifia kwenye kuenda mno kuisifia dunia. Wa huwa annaha qantara, na kusifia huko ni kwamba hiyo dunia ni qantara. Nini qantara? Ai hiya kaljisri, hiyo dunia ni kama vile daraja. Fa innal wahida minna idha arada an yu'ammira baitan, kwani hakika mmoja katika sisi pindi akitaka kujenga nyumba, fa innahu la yakhtaru aljisra liyabni alayhi albaita, basi hakika yeye hateui, hachagui daraja ili ajenge juu ya daraja nyumba. Hakuna mtu ambaye anajenga nyumba juu ya daraja. Bal yaj'alu aljisra mahallan, bali hujalia daraja kuwa ni mahala ambapo yaaburu alaihi wala yastaqiru alaihi, anapita juu yake wala hafanyi matulizano juu yake, hatulizani juu yake. Wa hadha, na hili bimaana ma ausa bihi nabiyuna sallallahu alayhi wasallama, ni lenye kuwa kwenye maana ya ambacho amehusia kwacho mtume wetu sallallahu alayhi wasallama, ambacho amekisema Sayyiduna Isa, hichi kipo kwenye maana ya ambacho amemuhusia kwacho mtume wetu sallallahu alayhi wasallama. Kumuhusia nani? Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kumuhusia Ibn Umar, Abdullah ibn Umar, haithu qala, pale aliposema Ibn Umar kuhadisia alipohusia na mtume, akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bimankibi, alichukua mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam bega langu, waqala, na akasema. Mtume sallallahu alayhi wasallam njia yake hata katika kuwapausia masahaba wake na masahaba walivyopokea njia ya kuwapausia wengine ni njia za ustaarabu, njia za uzuri na utaratibu wenye kupangilika ambao unazivuta nyoyo. Na mfano wa hili limesimuliwa kutoka kwa Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu, kwa kuwa Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu alikuwa kwenye mji wa Madina, akamchukua Kumail ibn Ziyad, panasemwa Kumail pia panasemwa Kamil ibn Ziyad, akamkamata mkono akamtoa mpaka pembezoni mwa miji, kisha akauachia mkono wake kwa ustaarabu, ndipo akaanza kumpa wasia, akamtangulizia maneno fulani, kisha akaanza kumpa wasia, wasia ambao ni mfupi lakini maana yake ni refu mno. Anasema Ibn Umar kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama waqala, na amesema, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabilin, kuwa katika dunia kana kwamba hakika wewe ni mgeni au ni mpita njia. Yani huenda Mtume amesema kwamba kaannaka gharib au Mtume amesema kaannaka abiru sabilin, ila tu msimuliaji Ametia shaka Mtume amesema kaannaka gharib, au Mtume amesema kaannaka abiru sabil, wallahu a'lam. Au Mtume amesema kwamba jifananishe katika hii dunia na mgeni, au jifananishe na mwenye kupita njia namna anavyokuwa. Wa kana Ibn Umar radhiyallahu anhuma yaqul, na alikuwa Ibn Umar radhiyallahu anhu anasema, idha amsaita, pindi ukifikiwa na jioni, fala tantadhiri sabaha, basi usingojee kupambazukiwa, usingojee asubuhi. Jioni almasaa kwenye sheria makusudio ni kuanzia neno almasaa likitajwa makusudio kwalo kwenye sheria, kwenye sehemu za adhkar, dua na mfano wa hivyo. Jioni masaa ni kuanzia linapozama jua mpaka kabla hayajapita masaa matatu. Na kwa asubuhi pakitajwa as-sabah kwenye adhkari na dua na mfano wa hivyo, makusudio ni baada ya swala ya alfajiri mpaka kabla hayajapita masaa mawili au matatu. Hayo ndio makusudio. Na baadhi ya wakati hutumiwa neno almasaa kwa kukusudiwa usiku mzima, na hutumiwa neno as-sabaha kwa kukusudiwa asubuhi, mchana na jioni, kwa tunavyotumiwa sisi baadhi ya watu neno jioni, yani mpaka kabla ya magharibi. Wa idha asbahta fala tantadhiri almasaa, na pindi ukiingiwa na asubuhi, ukipambazukiwa, basi usingojee jioni. Wa khudh min sihhatika limaradik, na chukulia, fanya kutokana na uzima wako kwa ajili ya maradhi yako, yani kabla hujawa mgonjwa tenda. Wa min hayatika limautik, na kutokana na uhai wako kwa ajili ya mauti yako, yani kabla hujafa tenda. Rawahu al-Bukhari. Maanahu, maana yake, liyakun amaluka qasiran fi hadhihi dunya, yawe matarajio yako ni mafupi katika hii dunia. Wala tutil amalaka, wala usirefushe matarajio yako. Fatuakhira al-amala saliha, ukachelewesha matendo mema. Wa huwa, na hilo, kama qala Ali radhiyallahu anhu, ni kama alivyosema Ali, Mwenyezi Mungu amuiradhi, i'mal lidunyaka, tenda kwa ajili ya dunia yako, kaannaka taishu abada, kana kwamba hakika wewe utaishi milele. Maana yake sio ujiachie kwenye mapambo mbalimbali, la, bali maana yake kwenye dunia tenda kwa uhuru, nitafanya, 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 isipokuwa kile ambacho hapana budi ukifanye hivi sasa bila kuchelewesha. Wa'mal li akhiratika kaannaka tamutu ghada, na utende kwa ajili ya akhira yako, yani kwa ajili ya wewe kupata nafasi ya kuingia peponi, kana kwamba hakika wewe utakufa kesho. Na mtu akiwa na safari hiyo kesho, pupa yake ya kujiandaa hii leo inakuwa ni kubwa zaidi. Seuze kujua mtu kwamba kesho anakufa, ndio kabisa pupa yake inakuwa inazidi zaidi, na kuomba msamaha aliyowakosea, kulipa madeni na kadhalika. Qala al-Hafidh Abu al-Faraji Ibn al-Jawzi, amesema al-Hafidh Ibn al-Faraji Ibn al-Jawzi, re itiwe fatha, mtu asija akasema Abu al-Farji itakuwa ni tusi. Ya ajaba, ajabu iliyoje! Kaifa anisa bidunya mufariquha, vipi ameliwazika kwa dunia mwenye kufarikiana nayo, yani utakufa vipi unaliwazika nayo. Wa amina nara wariduha, na amejiaminisha na moto mwenye kuupita. Kila mmoja atapita juu ya moto, wengine wataingia kwenye moto, baadhi ya waovu katika waumini na makafiri wote, na baadhi watapita juu yake, lakini watapita salama kwenye sirati baada ya adhabu hapo hapo kwenye sirati, na wengine watapita salama moja kwa moja bila ya adhabu yoyote. Sasa vipi unajiaminisha na moto na utapita juu yake kwenye sirati? Kaifa yaghfalu man la yughfalu anhu, vipi anamsahau ambaye hasahaulikwi, yani anajighafilisha, anajifanya kumsahau na hasahauliki. Yani vipi unajisahaulisha na uwepo wa Mwenyezi Mungu na adhabu zake na kadhaa na kadhaa? Vipi unajisahaulisha na baadhi ya mambo pia ambayo hayasahauliki yapo kama kufa?
Kaifa yafrahu bidunya man yawmuhu yahdimu shahrahu, vipi anafurahi kwa dunia ambaye siku yake inauvunja mwezi wake. Kila siku ikienda mwezi unamalizika. Wa shahruhu yahdimu sanatahu, na mwezi wake unauvunja mwaka wake. Kila mwezi ukienda mwaka unapungua. Wa sanatuhu tahdimu umurahu, na mwaka wake unavunja umri wake. Umurahu, umri wake. Kaifa yalhu man yaquduhu umuruhu ila ajalihi, vipi anapumbazika ambaye unamkokota yeye umri wake kumpeleka kwenye kifo chake, yani kwenye wakati wa kufa kwake. Wa hayatuhu ila mautihi, na uhai wake kumkokota kwenye mauti yake. Vipi huyu anapumbazika? Ikhwani, enyi ndugu zangu, ad-dunya fi idbarin, dunia ipo katika kupa mgongo. Dunia ni yenye kumpa mgongo mtu, bali watu ni yenye kutoweka. Wa ahluha minha fi istiktharin, na watu wa dunia wenye kuikimbilia dunia, kunako hiyo dunia wamo katika kukithirisha na kujichumia kwa wingi mpaka kuvuka mipaka. Wazari'u fiha ghaira tuqa, na mwenye kupanda ndani ya hiyo dunia kisichokuwa ucha Mungu, kutekeleza faradhi na kujiepusha na haramu, la yahsudu illa nadama, havuni isipokuwa majuto. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na kuvuna majuto na atujalie sisi tuwe ni katika ambao ni wenye kuvuna mazuri. Qala Luqmanu libnihi, amesema Luqman kumwambia mtoto wake, ya bunayya, ewe mwanangu, likulli insanin baitani, ana kila mtu nyumba mbili, baitun shahidun wa baitun ghaibun, nyumba yenye kuwepo, yani nyumba ya hivi sasa, na nyumba yenye kuwa mbali ambayo haioni. Fala yulhiyannaka baituka alhadiru, basi isikupumbaze nyumba yako yenye kuwepo, alladhi fihi umuruka qalilun, ambayo ndani yake umri wako ni mchache. Nyumba yako sio lazima maana yake uwe na nyumba umejenga, makusudio kuishi kwako hapa duniani. Hii dunia ni kama nyumba yako. Kuwepo kwako hapa duniani kusikupumbaze, ambapo umri wako wewe ni mchache ukilinganishwa na wa akhera. An baitika alghaib, isikupumbaze nyumba hiyo ikakuepusha na nyumba yako ya mbali. Alladhi umuruka fihi tawilun, ambayo umri wako ndani yake hiyo nyumba ya mbali ni mrefu, hakuna mwisho, hakuna kutoweka, hakuna kufa. Faman arafa qimata al-umri lam yufarrit fihi, basi ambaye amejua thamani ya umri hachupi mipaka katika huo umri. Falyanzur ashabu fi hirasati bidaatihi, basi atazame vizuri kijana mtu katika kulinda bidhaa yake, yani katika kulinda matendo yake pia na umri wake. Waliyantabih alkahlu, na azinduke mzee biqadri istitaatihi, kwa kiasi ya uwezo wake. Kwa kijana na mzee wote wazinduke na wawe makini. Waliyatazawadi sheikhu lillahiqi bijamaatihi, na ajichukulie zawadi mzee mtu mzima kwa ajili ya kukutana na jamaa wake na kundi lake, yani kwa ajili ya kufa, kwa sababu mara nyingi mtu akifikia umri mrefu yeye ndiye anayetangulia kuliko mdogo. Sio maana yake kwamba yeye ndo atakufa mwanzo kuliko hata wadogo wote, inawezekana wakafa wadogo kwanza wote. Walyanzuri alharimu an yukhadha min saatihi, na atazame kizee kuchukuliwa kunako muda wake huo huo, kunako saa yake hiyo hiyo. Yani mzee mtu mzima sana atafakari na azingatie vizuri na alitazame jambo la kwamba yeye anaweza akafeshwa hapo hapo wakati huo huo, hivi sasa anaweza akafeshwa bila ya kuchelewa hata kidogo. Kwa hiyo kila mmoja katika sisi ajiandae, ajiweke kwa umakini kwa kutenda yale ambayo Tumefaradhishiwa na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, na kujiepusha na yote ambayo ametukataza Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.